Tukamaliza uchaguzi, tukasema hapa kazi ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya maendeleo kwa wananchi. Tangu nimekuwa hapa 2020 nilikuwa naangalia wabunge ambao wamepita, mimi ni wa 11. Kuanzia kina Boki Monanka, wamekuja hapa kina Oyombe, wamekuja hapa kina Kisii Chambiri, wamekuja hapa kina Mwera Nyanguru, walikuwepo Nyambali Nyangwine, wamepita kina Heche na mimi. Mtu yote mwenye ukweli yoyote, mimi ninayo rekodi yangu na hakuna mtu kuivunja, nitavunja mwenyewe rekodi yangu. Nimetengeneza rekodi, nitavunja mwenyewe. Kwa sababu jamaa bwana amekuja hapa ataenda Ukonga, sio? Sasa nipo nyumbani, bado uko jimboni hujaenda mjini. Asimulisema mimi nitaenda Ukonga. Sasa mjini, mimi ni mtu wa mjini, nimeishi mjini. Nimefanya maneno mjini. Sasa hapa si nipo nyumbani. Sasa watulie bado mpaso nko heule. Kazi ya ubunge niliomba mwenyewe. Kwa hiyo naifanya bila kusukumwa, bila kufosiwa, bila kukumbushwa na bila kusahau. Niliugua juzi hapo akasema mtu no, bora aende. Sasa Mungu si Asumani, sasa na nguvu sasa hivi. Niko imara kweli kweli. Nimeshtua juzi kidogo hapo kwa siku moja nikapiga mikutano 13. Ndio nilisalimia pale Kibasisi. Kwa maeneo ambayo sikuja sio kama ni bahati mbaya. Nilifanya tathmini kwamba katika vijiji 88 wapi kuna shida kubwa. Nisikia bana maneno pale Kenya Masabi. Lakini najua huyo ishakuwa mheshimiwa diwani. Sasa kama mtu alikuwa diwani wakati ameshuka naomba kijiji, unampinga ili iweje? Sitakuwa umechanganyikiwa. Yaani mtu ambaye amekuwa diwani miaka 5 hana uwezo wa kuendesha kijiji kweli? Si anaweza? Hapa Masanga kuna watu wachache kwa wanapiga piga kelele. Hapo kwenye hicho kijiji, sio? Na mimi nikamwambia nani diwani kwamba na katibu kwamba unajua watu wanataka kupima watu uelewa. Hivi kweli tuna mgogoro wa hifadhi? Sisi wabunge wa CCM na madiwani wa CCM ambao ni wenye chama chao na serikali yao, tushinde kutatua mgogoro wa hifadhi, atatua Chadema kweli? Yaani kwamba wewe umeshindwa kutunza mtoto wako, atashindwa mama wa kambo baba kambo? Atunzwe na jirani, hivi inawezekana? Ndio maana nikamwambia kwenye kampeni hizi kwamba ng'ombe atanyonya ng'ombe na punda atanyonya nini? Punda. Ukimwona punda anyonya kwa ng'ombe, mateka yanamhusu. Watu kama pale Masurura, Kitawasi, kwanza hapa kote kulikuwa na umeme. Uongo kweli? Mimi nimeingia madarakani jimbo zima tulikuwa na vijiji 52 havina umeme. Ninapozungumza sasa hivi hapa vijiji vyote makao makuu ya kata ya vijiji kuna umeme. Tumeanza kwenda kwenye vitongoji. Hili jimbo lilikuwa lipitiki wakati wa mvua. Bahati nzuri kampeni zimefanyika wakati mvua inapika. Uongo kweli? Hakuna mtu amekwama hapa Tarime vijijini. Kazi imefanyika haijafanyika?
Imefanyika.
Kwa hiyo watu wote ambao wameshinda uchaguzi Tarime vijijini, kwenye vijiji vyote wameshinda kwa sababu viongozi tulipo madarakani tumefanya kazi kubwa. Tumepata ushindi mkubwa wa Mheshimiwa Rais, kaleta fedha katika majimbo yetu baada ya kuomba. Madiwani wangu wamesimamia kazi, wapigeni makofi jimbo zima la Tarime vijijini. Tumepata vitongoji jimbo zima vitongoji 474. Tumepoteza vitongoji 26. Na hapa kwenu mna vitongoji 20. Mmepoteza viwili, mnavyo 18. Sasa wale wawili wale na maeneo mengine hata vitongoji 26 hivi nimewashauri popote walipo fikiria vizuri. Sasa vitongoji 26 kwa 474. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Si wengi wape. Sasa tunakuta kwenye serikali ya kijiji wajumbe 25. Mmoja tu ndio huyo ana wera wera hapo. Sasa hata maamuzi. Maamuzi yanakuwaje hapo? Unajua kabisa maamuzi yao yamekaa tenge, sio? Sasa maana yake ni kwamba wanasema wataalamu, if you can't fight them, join them. Kama haona uwezo kupambana na sisi, waungane na sisi, twende pamoja. Vinginevyo watapata tabu sana. Tuna vijiji hapa 88 jimbo hili. Tumepata vijiji hapa 84, tumepoteza 4. Na vijiji vinne, vitatu ni tarafa ya Inchage. Kule jamaa anatokea tajiri, anatokea tajiri pale mmoja. Na amechangia sisi kuanguka vijiji vyote vitatu kwa magomvi kununua watu.
Kupanga safu, watu wamesigana, wamesaliti chama pale Nchage, vijiji vitatu. Kimoja Inchugu. Eneo lile kulikuwa na njia imetobolewa kwenda Kenya. Kwa hiyo mizigo ikapita pita pale, watu wakanufaika. Jamaa akaenda kulalamika wilayani, akamshtaki mwenyekiti wa kijiji. Wakaziba ile njia. Kamweka shemeji yake, kawezesha. Tajiri kapeleka hela. Wananchi akasema shenzi takunyosha. Wakapiga Chadema kura. Kutuma salamu kwamba wewe sio miongoni mwetu. CCM oye. Na hiyo mimi nitaiandika kwenye maandishi yangu. Yaani chama napeleka ripoti vizuri. Kwa hiyo mambo yote ambayo yamefanyika hapa jimboni nitapeleka ripoti ya tathmini ya uchaguzi. Sisi kwenye jimbo hili kwa kazi ambayo tumefanya usiku na mchana, wengine tunakuwa wagonjwa, tunaamka na magonjwa, tunapambana, hatukupaswa kupoteza kitongoji hata kimoja. Wananchi wote huwa wanatembea sana, wanasema kazi imefanyika, kwamba tumeweza kuchagua wabunge na madiwani 2020 tulichagua ubunge na viongozi wa serikali, kwa sababu miradi ambayo mnaiona hapa, bahati nzuri watu mnatembea tembea sana, si ndio? Hata ukienda hapo Nyamongo, hizi hela zilikuwepo CSR, lakini hawakuwa na maji, hawakuwa na lami, hawakuwa. Leo pale kuna maji, kuna lami, kuna sekondari mpya zimejengwa tatu complete na watoto wanasoma. Za msingi ndio usiseme. Hapo tumesimamia fedha ya serikali, tumesimamia fedha ya CSR, tumesimamia pia mapato ya ndani, kwamba kama watu wetu wanakusanya, wanatoa kodi, lazima kodi ile ireflect maendeleo yao. Tumefanya kazi kubwa sana. Na watu wasisahau sana kwamba miaka mitano nyuma, 6 7, viongozi wa CCM na wanachama walikuwa wakialikwa vikao kwenda mjini, wanakuwa na nguo mbili na kentos. Akitoka nyumbani kwake havai kijani wala njano, anavaa shati ya kawaida. Uongo kweli? Akifika mjini anajifanya kama anaenda chooni, anabadilisha nguo, anavaa ya CCM pale pale ofisini. Alafu kikao kikiisha, anajifanya ameenda chooni tena, anabadilisha, anavaa ya chama, anavaa ya kawaida. Uongo kweli? Leo tumetoka jasho hapa, tumetekeleza miradi, tumeleta heshima ambayo nguo ya CCM leo utaenda sokoni nayo, utaenda msibani, utaenda kwenye sherehe, utakaa kijiweni. Uongo kweli? Alafu kuna watu wanasema hapa, oh, sitaki maskini, unataka matajiri. Hizo hela zako zimemsaidia nani? Kwa ndugu zangu, huu ushindi si kwamba umezuka tu. Mheshimiwa Mama Samia ametoa fedha nyingi sana na ametoa majimbo yote. Sasa hivi kuna watu walienda majimboni kwa sababu tu ya uchaguzi na wamekaa siku mbili wakaondoka, au wengine wakasubiri tarehe 27 baada ya uchaguzi tu kuisha wakaondoka. Uongo kweli? Sisi tupo hapo bado, sio kwamba hatuna pa kwenda, ni hatuna tu ushamba wa kudumu, sio? Sisi hatuna ushamba wa kudumu. Tunajua tumeomba nafasi ya watu wetu, tumefanya kampeni, watu wetu wamechaguliwa, lazima tuwaase namna kufanya kazi. Kitongoji, namna kumuondoa mtu madarakani, lazima upate nakala. Mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, uwe na hata wajumbe, uwe na nakala hizo, uwe unasoma. Huo ndio msaafu wa kazi na huo ndio mwongozo wa kisheria. Kama kutakuwa na mabadiliko mengine, sasa kunakuwa na maboresho, mtapewa. Lakini kwa sasa huo ndio uliopo pale. Kuna wenye viti walikuwa wanagombea, wengine wameshindwa kuanzia kura za maoni mpaka kura za jumla kwa sababu uendeshaji tu. Muundo wa serikali unasema kuna mwenyekiti wa kijiji na kuna mtendaji. Mwenyekiti wa kijiji anatokana na wananchi. Maana yake wakati wake wote tangu ulipochaguliwa ukala kiapo utazingatia maslahi ya wananchi. Kama itakuja jambo la umma na jambo la kwako binafsi, kwa kiongozi mzuri utaanza na la umma, la kwako binafsi lisubiri. Ukiona mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji au mjumbe wa serikali amekuja mwananchi anasema shida za wananchi pale anapokaa, alafu amekuja mjomba yake anamweleza mambo yake binafsi ampendelee, ukamwona ana switch kwenda kwenye unduguzation pale, ujue huyu imekula kwake. Kama kuna ndugu yako unataka kumsaidia, usimsaidie kwenye ofisi ya umma. Mwambie wewe ni shangazi, wewe ni mjomba, wewe ni mama, wewe ni baba, naomba unipe nafasi nihudumie mambo ya jumla. Haya ya familia tutakutana pale nyumbani.
Sio kwenye kadamnasi. Ndio utakuwa salama. Unaenda kwenye mgogoro wa ardhi ambao watu wanajua kabisa fulani huyu ni maskini tu anaonewa. Huyu jamaa anamuonea kwa sababu huyu ana uwezo au anajifanya amesoma. Wewe unalalia kwa yule mwenye hela au kwa msomi unamwacha maskini. Huyu kilio chake hakiwezi kwenda bure. Na watu watamuunga mkono huyu maskini. Kwa dawa yako kufanya kazi nzuri ni kubalance. Na wakati fulani unapaswa kufanya maamuzi magumu tu kwa kuzingatia maslahi ya umma. Huyu ndio kiongozi ambaye anatarajia awepo hapo kwenye jimbo letu na awe wa namna hiyo. Utakaa hapo miaka 5, utaongezwa mingine 5, watu wanakaa kwenye kijiji miaka 20. Nilikuwa pale Kiruba, mzee Ruben Makuli amekaa kwenye uongozi wa kijiji karibu miaka 30 na kitu. Mpaka kichwa chake chote kimekuwa cheupe. Anakuambia mzee, siri ya ushindi haki tu. Mimi akija babangu mzazi, mamangu mzazi, kama haki sio ya kwake siwezi kumpa. Acha nichukie. Nichukie muda tu, lakini hata laana siwezi kupata kwa sababu nataka nionee watu wengine nimpendelee. Juzi aliomba kustafu mwenyewe. Na wakamwambia kama unastaafu naomba unipe utupe mwenyekiti wa kijiji. Akasema kwa muda wangu wote hapa huyu anafaa, simama. Hawakuchukua fomu. Pale hakuna mtu ameunguliwa, sababu huyu mzee katuhudumia kwa haki, amestaafu mwenyewe, tumemwomba mtu akasema hata kama ni upinzani hakuna kusimamisha. Kwa hiyo Kiruba kuanzia day 1 mpaka ya mwisho hawakuwa na mgombea mmoja wa CCM. Na ndio ametawazwa kwa mwenyekiti wa kijiji pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itawasaidia sana kufanya kazi. Tumekuwa na malalamiko kwamba watu wasome mapato na matumizi. Wewe una mpango wako nao. Niliwashauri wakati wa kampeni. Na nikajitahidi kutumia vyombo kwa sababu sikuweza kwenda kila mahali, nikatumia vyombo vya habari kwamba hebu muwe makini sana kuahidi. Unasema nitatekeleza, nitafanya, nitafanya, una hela? Una bajeti? Wewe yako mambo ya kijiji imeahirishwa hapa. Ukiweka mipango kwenye kitongoji, lazima mipango yako ije kwenye serikali ya kijiji iratibiwe. Ndio maana kuna kamati hapa, kamati ya fedha, huduma za kijamii na kamati ya ulinzi na usalama. Sasa kwa mfano wewe ni mwenyekiti wa kijiji, watu wanakuona pale, juzi wamekupigia kura kuunda zile kamati, kwenye kamati ile mwenyekiti kamati ya mipango shangazi yako, mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama mjomba, huduma za jamii dada yako. Mra. Hivi watu watakuelewa? Hivi mnanielewa? Mnanielewa sio? Yaani zile kamati unataka kwenda kuunda, wewe ni mwenyekiti wa kijiji chote na vitongoji vyote ni vya kwako. Sasa kama mtu mbona huyu jamaa kamati hizi ameunda zote hizi lakini ameweka ndugu zake tu pale. Watu kumbe mambo ya ndugu, sasa ngoja tuone. Fanya kazi na ndugu. Watu wanaanza mapema kuacha kuja kwenye mikutano kwa sababu mambo unayopanga ni ya kwako binafsi. Michango ya jimbo hili, kwanza kuna mwongozo wa serikali. Michango yote ni michango ya hiari. Sio michango ya lazima, ni michango ya hiari. Kwa maana ya kwamba kwenye kitongoji chako kuna changamoto, kwa mfano shule ya msingi iko mbali, wanataka kujenga jengo la chekechea, si ndio? Wananchi wale wanaotoa mawazo ambao tukae chini. Akasema mtu akasema mimi mwenyewe nitatoa mifuko 5 au nitakupa nondo au mabati. Hiyo ni ya hiari, si ndio? Lakini wengine wakaunga mkono. Unibidi ubebe ile wazo sasa uitishe mkutano wa kitongoji. Waambie mwananchi fulani ana wazo hili. Mimi naliona ni wazo jema ila kujenga, kupeleka huduma karibu na wananchi. Naomba mtuunge mkono. Mkikubaliana hata kama ni kiwango, watu watachanga kulingana na uwezo wenu. Watachanga kwa nini? Na uwezo wenu. Sasa ukianza kwenda kukamatia watu ng'ombe, mbuzi, kondoo, chukua masufuria kina mama tena. Mtu anakamkoba kake pale unamnyang'anya. Hamkukubaliana hivyo. Lazima uwe na ushawishi. Lakini vile vile mmeweka michango, watu wanakuwa mtoto asiende shule kwa sababu babake hakuchanga. Mtoto hawezi kumwamrisha babake au mamake achange hela. Kama mlivyokubaliana wakubwa mkajadiliana, watoto waendelee kusoma, michango ifanye nini? Iendelee. Ndio taratibu. Tumefanya kazi kubwa sana hapa kwenye jimbo. Ili hapo kulikuwa na shida ya saiga. Uongo kweli? Watu walikuwa wakitaka kuja hapo nyumbani, anaingia usiku, anaondoka usiku. Uongo kweli? Wanakimbia michango. Tumesema jambo hilo sasa hivi halipo. Halipo. Tunaweka mipango, ndio maana tunasukuma fedha zije. Hata shule ya msingi ya Chirichiri kuna milioni 50 ya CSR. Na fedha ipo mgodini.
Tuna shida kidogo ya kanuni hapa. Ukiacha hiyo darasa, madarasa mawili hayo ya milioni 50 ya shule ya msingi au shule tarajali, lakini hata kwenye masabi zahanati ile kwenye mpango wa fedha ambao tumepanga mwaka huu ipo kwenye masabi kumaliza ile zahanati. Kitawasi pia imo kwenye mpango huu.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.